Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, shekhe wangu, tunashukuru sana kwa kuona na kukutubalia tukuhoji tena maswali. Mimi kwa jina naitwa Abdallah, sijui unaitwa nani?
Musa.
Naitwa Musa. Naam, Shekhe Musa, naona uko sehemu yako ya kazi. Nitaka nikoje maswali mawili tu kuhusiana na mambo ya dini.
Haina shida.
Sawa. Shekhe Musa, katika Uislamu tuna nguzo ngapi?
Nguzo mbili.
Nguzo mbili. Sawa, unaweza kutajia zile nguzo mbili?
Sasa isha sawa.
Sawa, nakusaidia. Tuna nguzo tano katika Uislamu. Tuna sala, tuna shahada, tuna sala, tuna zaka, tuna funga, tuna hija. Sawa? Sasa katika hizo nguzo zote tano, ni nguzo ngapi ambazo zinachangia pamoja na tajiri, maskini na fakiri?
Nidilie tena mwanzo.
Nguzo ziko tano katika Uislamu. Ni nguzo ngapi ambazo maskini, tajiri na fakiri tunachangia? Haidai, yani haidai mali mpaka uwe na uwezo ndio utimize hii nguzo fulani.
Kusali.
Sala. Hiyo hiyo tu.
Na kumwamini Mungu.
Ehe. Ndio.
Na kujipa bidii cha unafanya.
Ndio.
Na kuwa na moyo ujasiri.
Sawa sawa. Nashukuru sana kwa majibu yako. Alafu swali la pili. Swali la pili ni ya kwamba tuko katika mwezi gani wa Kiislamu? Na ni mwezi wa ngapi?
Wa Kiislamu. Ijabu.
Naam?
Rajabu.
Mwezi wa Rajab ni mwezi wa ngapi katika kalenda ya Uislamu?
Wa pili.
Mwezi wa pili. Naam, sawa, tunashukuru sana. Sasa hapo shekhe huko atakupa jibu na hapo hakuna la zaidi. Ukitaka kuyafata zaidi na uyajue zaidi, fuatilia channel yetu mpya ambayo ni Rais TV, utapata na ya kufuata na usubscribe. Sawa shekhe? Haya, tunashukuru sana shekhe. Lakini umekosa zawadi shekhe wangu. Naam, tunaendelea tena na maswali na majibu kwa yule ambaye anataka atufate hapo au tunamfuata sehemu ambapo atakuwepo inshallah tunakuja tena huko. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Salama.
Kwa majina mimi naitwa Abdallah, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Hakim Shaaban.
Naam, Sheikh Hakim Shaaban, nadhani hapa barabara ya 90 ya 10 hapa sawa. Hiki ni kipindi cha channel yetu Rais TV ambayo ukikifuatilia kwa umakini utajua dini yako kwa ukaribu sana na kwa upana kabisa. Sawa Sheikh wangu. Hivi mimi nina maswali matatu tu, maswali mawili tu. Dini tuna nguzo ngapi katika dini ya Uislamu?
Katika dini ya Uislamu tuna nguzo tano.
Tuna nguzo tano katika dini ya Uislamu. Haya, katika hizo nguzo tano uzitaje zote kwanza tuzisikie.
Ya kwanza ni shahada, ya pili ni swala, ya tatu ni zaka, ya nne ni Ramadhan, ya tano ni hija.
Barakallahu fik, jazakumullahu khaira. Sasa ya kwanza unasema?
Ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah.
Sadaqta. Ya pili?
Iqamati swala.
Ya tatu?
Itau zaka.
Ya nne?
Wa saumu Ramadhan.
Ya tano?
Wa hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila.
Barakallahu fik tena, jazakumullahu khaira. Sasa tunataka waoneshe watu katika hizo nguzo tano ni nguzo ngapi ambazo maskini, tajiri na fakiri tunachangia?
Tunachangia nguzo tatu.
Sawa, katika hizo nguzo tatu ni nguzo gani na nguzo gani na nguzo gani? Wafahamishe wale ambao watakutizama wasikie.
Katika nguzo tatu hizo, ya kwanza tunachangia shahada, tajiri na maskini tunachangia shahada. Ya pili tunachangia swala. Ya tatu tunachangia Ramadhan.
Barakallahu fika, jazakumullahu khaira kabisa. Yani hapa hauna kosa hata hili moja. Lakini tunaendelea na kuna baki swali moja. Tuko katika mwezi gani wa Kiislamu?
Huu tuko mwezi wa saba wa Kiislamu.
Unaitwa?
Unaitwa Rajab.
Barakallahu fik, jazakumullahu khaira. Sasa hapa shekhe, tulikuahidi kama ukiweza maswali yetu tutakupa zawadi. Haya, shika kwa mkono. Fali tafadhali. Unaiona? Chungulia kwanza ndani, maana usije kukubali alafu kama ni karatasi nimekutilia hapo ndani. Jamani, tuendelee na kusubscribe hiki kipindi, tutafaidika na mengi sana. Umeyaona au hujaona? Sasa nawaambiaje wale ambao watakufuata katika channel yetu ya Rais TV?
Nawaambia Mwenyezi Mungu awajalie waisome dini na wapate kuijua na wapate kuifahamu dini ya Uislamu na maelekezo ya Uislamu na katika gisi Mungu alituelekeza na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Barakallahu fik, jazakumullahu khairan. Sasa unasema ko neno limoja tu nini kuhusu na Rais TV?
Mwenyezi Mungu awajalieni muendelelee na watu wapate kufafanua na kujua Uislamu kupitia hii kwenye hii TV.
Naam, tunashukuru sana shekhe wetu. Yaani jamaa wa kwanza ametukula kwanza weza bahasha moja hapa. Tunabaki na bahasha zinapungua. Jamani karibieni, karibieni sana. Na shekhe usisahau ingia katika nani yako ya YouTube. Ingia kule katika sehemu kakuandikia majina pale pa kuresearch. Andika Rais TV Nurul Islam, kipindi cha maswali na majibu. Utayapata leo tarehe 23 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024. Utatupata tupo pale. Mimi hapa Sheikh Abdallah Mukhtar na shekhe wetu almaarufu Abu hata nisiseme mengi. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, tunashukuru sana. Naam, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watukufu wapendwa, sisi wafanyaji wa kazi ya channel yetu ya Rais TV ambayo inapatikana katika nani ya YouTube. Tuendelee na kusubscribe. Mtu wa kwanza tungaje katika ile ile 0 barabara ya 9 sijui namba 10. Haha, tunaona mama hapa na jani washa tukaribisha na shemshem sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu jamani? Naombeni ruhusa, naweza nikapumzika kidogo. Asante. Aya, tunaanza na nani hapa? Naam, shekhe wangu, niko katika kikao cha wamama, yani tuseme kijiweni cha wamama. Mama, vipi hali?
Salama mzee.
Au jambo?
Jambo.
Naona salamu ulinipokea nayo tangu zamani kabisa.
Nishakupokea. Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah. Mama, nina maswali haya mawili tu, yana vipengele vidogo vidogo tu. Yasikuchanganye, ni madogo tu. Haya. Nadhani wewe ni Muislamu. Sawa. Tuna nguzo ngapi katika Uislamu?
Tuna nguzo tano.
Tuna nguzo tano katika Uislamu.
Yeah.
Ambazo ni?
Nitanichanganya kabisa. Shahada.
Tunakuchanganya?
Shahada, nasikia ghafla.
Ndio.
Shahada, saumu, sala tano, hija na zaka.
Ndio. Sawa sawa, tunashukuru sana. Uzirudilie sasa mwenyewe bila kusaidiwa sababu naona Bibi Haja hapa amekusaidia. Aha.
Imekuwa mingi kaka.
Naam.
Shahada, saumu, nguzo tano, sala tano.
Msimkumbushe, msimkumbushe, hii ni yake mwenyewe, kila mtu apambane. Hapana, hujasahau, sema bismillah alafu uanze sasa.
Bismillahirrahmanirrahim. Nguzo tano, shahada, kutoa zaka, kufunga Ramadhani, kuhiji Maka.
Sawa sawa, tunashukuru sana kwa hizo ambazo unatutajia. Na tulikuwa nataka tuendelee na swali kidogo tu. Katika hizo nguzo tano, ni nguzo ngapi ambazo tunachangia tajiri, maskini na fakiri?
Hapo sijui.
Hapo haujui. Sasa nataka nikusaidie kidogo. Aha, haya Bibi Haja tunasema nataka kumdhulumu haki mama. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Aha, mama shatuambia tuna nguzo tano katika Uislamu. Sasa ni nguzo ngapi ambazo tunachangia? Tizama mama, tizama huko, tizama huko. Jifunike vizuri alafu utizame huko kwenye kamera. Mkono huyo. Watizame wale, sio mimi. Wale ndio unawaambia, sio mimi. Wale ambao watakutizama leo. Yaani wewe ukiwa tu hapo utatizamiwa lazima. Yaani hapo direct unapita kabisa kwenye YouTube. Kama una mtu hapa piga atakuona. Sasa ni nguzo ngapi ambazo tunachangia tajiri, maskini na fakiri? Katika hizo nguzo tano.
Sadaka.
Kwanza zitaje tu idadi yake, ziko ngapi?
Ziko tano.
Ehe. Ambazo tunachangia maskini, tajiri na fakiri.
Tunachangia maskini na fakiri sadaka kwa watoto yatima na wasiojiweza.
Labda hujanielewa. Tuna nguzo tano katika Uislamu, mama ametuambia, ametutajia nazo. Ni nguzo ngapi ambazo tunachangia tajiri lazima, masikini lazima na fakiri lazima azikamilishe zile nguzo? Yaani aziombe uwezo fulani ili mradi ufikie kuzitimiza.
Swaumu, zaka na swala.
Saumu, zaka na sala. Bibi Haja, hapo unasemaje? Unakubaliana naye?
Mimi sitaweza kufanya.
Haujui kusema, sasa unasema semaje?
Sijui.
Allahu samad. Naam, jamaa zangu, ndugu zangu katika Uislamu, tunaendelea na hicho kipindi. Wamama wametukaribisha kwa shemshem sana, ila kwa bahati nzuri na bahati sio bahati mbaya, hiyo ni bahati kujaribu, wamefikia kukatikia katika kipindi fulani, lakini bahasha hii haiwahusu, ila mkiendelea na kufuatilia chaneli yetu hii mtakuwa mnafaidika na mengi sana, na msisahau kusubscribe. Ni hii hapo inaitwa channel Rais TV Nurul Islam katika ndani ya YouTube. Ingia pale na usisahau kubonyeza kale kakengele ngumu, ili mradi tupate na sisi namna ya kufanikisha katika mengi. Yani hapo unahakikisha kama unafuatwa na ulimwengu mzima hapo kabisa. Haya, nashukuru sana. Tunashukuru kwa mapokezi yenu na nini. Bado tutaendelea, tunakuja, muendelee na kujifunza na kufungula. Inshallah, msijali, tutawafuata humo humo ndani safari nyingine. Haya, asanteni sana. Haya, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, naam shekhe, tunaendelea tena na kipindi chetu. Walitukaribisha vizuri, lakini bahati mbaya tunarudi na mzigo wetu. Hatujachoka, bado tungana naendelea. Mambo nguvu, mambo matamu. Asalamu alaykum. Naam, mwaka 2024 tarehe 23 mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kizungu, lakini katika mwezi wa Kiislamu tunabana mdomo. Hatutaki tuwape majirani faida. Naam shekhe, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Itwande.
Abdullahi.
Ya, Bilali. Bilali? Abdullahi. Naam Sheikh Abdullah. Kuislamu tuna nguzo hizi tano. Ni zipi? Uzitaje.
Kuswali alfajiri na kuswali azuli.
Sio sala tano. Kuislamu tufise ni nguzo zingahe?
Tano.
Zitano. Zitaje. Naam Sheikh, ongea Sheikh. Haya. Nani mwingine atamsaidia? Nani mwingine atamsaidia Sheikh? Sheikh, msaidie basi kumtajia nazo. Kuislamu tuna nguzo ngapi?
Nguzo tano.
Nguzo tano, unaweza kumsaidia kumtajia nazo, kumtajia tu basi.
Ya mwanzo, ya mbere ni kusali. Ya kabiri kutanga sadaka. Ya gatatu gutembera, ya gatatu gutembera, gutanga sadaka. Ya kane kufunga. Ya gatanu gutembera ingoro y'Imana Maka.
Sawa sawa, tunashukuru sana, lakini unasahau nguzo moja unaizungumzia mara mbili. Tunakutajia shahada, sala, zaka, funga na hija. Katika zile nguzo tano ni zipi ambazo tunachangia tajiri, maskini na fakiri, ambazo hazitudai uwezo wote kilimradi tufike kuzikamilisha? Ni nguzo ngapi? Acha nikushikie, nikusaidie tukushikie.
Semani, ongeza usemeni.
Nasema hivi, nguzo za Uislamu ni tano, sivyo Sheikh? Nguzo ngapi ambazo we mayai au uone? Ni nguzo ngapi ambazo yani tunachangia matajiri, maskini na fakiri, lazima tuichangie, yani aiombe ujuhudi fulani au uwezo fulani na nini, ili mradi tufikie kuzikamilisha ili nguzo tano zote, nguzo zote zikamilike vizuri.
Ni nguzo moja.
Ni nguzo gani?
Nguzo ya kunani ya kusaidia nguzo ya nani ya kusaidia maskini.
Nguzo ya kusaidia maskini. Barakallahu fik, jazakumullahu khaira. Jamani, kimeeleweka. Yani hatujaisha na tutaishiwa tu. Bado tunarudi na bahasha yetu mpya. Nadhani hapa tuko barabara ya 10, barabara ya 8, barabara ya 7, 0 ya 10. Bado tungali tunaendelea na maswali na majibu pembeni ya msikiti wetu mkubwa. Alafu mashehe wote tumekuja na bahasha yetu lipya na tunarudi nayo lipya hivyo hivyo. Shekhe wetu wa kwanza huyo hapa Sheikh Abdullahi, shekhe wetu mwingine hapa hataki zake majaribu. Alafu shekhe watatu katuchemsha kidogo, maini na mpafu binataka kukutana hivyo. Hata tusije tukawashirikisha wengine. Tuendelee na kusubscribe. Ingia katika ndani yako ya YouTube. Ingia kwenye research, andika channel Rais TV Nurul Islam.
Uendelee na kusubscribe ili mradi kupata nafasi ya kutunga nguvu na tuendelee tena kufahamisha watu dini yetu ya Uislamu. Unasemaje? Utakuwa tayari?
Inshallah.
Sawa sawa, inshallah. Tunashukuru sana. Naam Sheikh, usicheke bali utachekeshwa tu. Haya, unavyodhani sivyo ndivyo, maisha ni safari. Tuendelee na kamazi. Naam, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea tena na kipindi chetu cha maswali na majibu. Tuko katika mtaa wa Buyenzi. Yaani hapa Uswahilini Bujumbura, Burundi. Tunazunguruka katika mtaa wa Kiislamu, vijana wa Uislamu na hiyo hiyo zero moja moja hiyo tunazunguruka pole pole. Naam, naona mashehe zangu wametulia vizuri hapo pembeni ya msikiti huu, nadhani hawatokosa haya maswali ambayo nitawajibia, nitawaulizia. Haya shekhe, nipeleke huko, hapana kunileta tu mimi mwenyewe huko. Naam mashehe, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari zenu mashehe?
Salama, tunamshukuru Mungu.
Amjambo?
Hatujambo, alhamdulillah.
Sawa sawa. Mimi kwa majina naitwa Sheikh Abdallah Mukhtar. Sijui nyinyi mnaitwa nani?
Naitwa Shabani Yusuf.
Sheikh anaitwa Shabani Yusuf, wewe?
Saidi.
Sheikh anaitwa Sheikh Said. Mnaweza mkanipisha kidogo nijifinye hapo katikati. Mningize, msitoke. Ila tujifinye sisi wote kidogo kidogo, tueneze kamoja baada ya kingine. Naam. Tuko katika kipindi cha maswali na majibu. Sawa mashekhe, japo hata mnanifinya lakini na mimi nitawafinya sehemu fulani. Hichi kipindi ni kipindi ambacho mtu akikifuatilia zaidi anapata faida kubwa. Swali la kwanza mimi nataka nikufaidishe wewe sababu wewe mimi nakupenda sana. Haya Sheikh Said. Tizama kule, sio kunitizama mimi. Uislamu una nguzo ngapi?
Tano.
Nguzo tano. Sheikh, unakubaliana naye?
Ndiyo.
Sawa. Unaweza kututajia zile nguzo tano katika Uislamu?
Nguzo ya kwanza ni shahada.
Ndiyo.
Nguzo ya pili ni swala.
Ndiyo.
Nguzo ya tatu ni sadaka. Sadaka.
Ndiyo. Na wewe umalizie zile mbili.
Sadaka ya nne kufunga Ramadhani, ya tano kwenda hija.
Sawa sawa, tunashukuru sana. Wewe usinitizame mimi wala usitizame, watizame wale watakutizama. Sasa katika hizo nguzo tano ni nguzo ngapi ambazo tunachangia tajiri, maskini na fakiri?
Naona
Sheikh, usiniangushe maana nakupenda sana Sheikh.
Ni ufakiri.
Aha. Sheikh, unamsemaje?
Ni nguzo sita.
Aha, hizo nguzo sita sawa, tutajie nazo hizo sita.
Nguzo ya kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Nguzo ya pili kushiriki siku ya mwisho.
Ndiyo.
Nguzo ya tatu kuamini malaika wake.
Ndiyo.
Nguzo ya nne kuamini mitume wake.
Ndiyo.
Nguzo ya tano, yani sahau kabisa nguzo ya tano.
Aha, nguzo ya tano inakupotea kidogo.
Nipotea kidogo.
Ha, mabovu chini ya makubwa. Hakuja kuwa mabaya, bali tunaendelea tu. Wala msikasirike na msicheke sana, bali vya kuchekesha vinakuja baadaye. Naam Sheikh, tunaendelea na swali la pili tu. Ilo swali kidogo, kidogo hivyo umejitahidi, sawa? Aya, mzee wangu, tuna swali hapa. Wameshatujibia kama Uislamu una nguzo tano. Na katika zile nguzo tano. Naam? Naam, mzee wetu anapiga mfiato yani. Bado tu. Sasa shekhe wangu, nilitaka niwaulize swali hili dogo tena la pili, ndio swali la mwisho, yani sitawasumbua tena. Yani naona kama nawasumbua. Tuko katika mwezi gani wa Kiislamu?
Tuko Mrajabu.
Mwezi wa Rajab ni mwezi wa ngapi shekhe?
Wa saba.
Mwezi wa saba katika Uislamu. Kweli unahakikisha ile?
Ndio mwezi wa saba.
Kweli?
Wa saba.
Mimi najua ni mwezi wa 8 sababu kutoka hapa tayari ni Ramadhani.
Ni mwezi wa saba katika mwezi wa Kiislamu ndio unaitwa Rajab.
Barakallahu fik, jazakumullahu khaira. Yani tungayo tunaendelea. Nimefinywa alafu baadaye mimi nimewafinya alafu nimewafunika tena. Acha nicheke, bado nitachekeshwa tu.